Tanzia. Mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM, Hadija Shaibu almaarufu kama Dida amefariki dunia jioni ya leo katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam alikokuwa amelazwa. Dida amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 42. Kifo chake kimetokea ikiwa zimepita siku 16 tangu wafuasi wake washuhudie ukimya wake katika mtandao wa Instagram, ambapo chapisho lake la mwisho mtandaoni ilikuwa ni Septemba 19, 2024, ambapo aliweka picha yake akiwa kwenye gari akisindikiza na wimbo wa Martha Mwaipaja ametengeneza. Taarifa kutoka kwa watu wake wa karibu, ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua Dida ni vidonda vya tumbo ambavyo vimemsumbua katika takribani miaka kadhaa. Dida akiwa kama mtangazaji na pia akiwa kama mjasiriamali. Katika nafasi ya utangazaji aliweza kutangaza katika media mbalimbali za hapa jijini Dar es Salaam ikiwemo Times FM pamoja na Wasafi FM. Lakini Dida alikuwa anatangaza katika kipindi cha Mashamsham akishirikiana pamoja na Juma Lokole. Kipindi hicho kilipata umaarufu mkubwa sana tangu 2019 ambapo watu wengi sana walivutiwa kutokana na maudhui ambayo alikuwa anarusha katika kipindi hicho. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Sisi kama KOA TV tunamwombea pole ndugu jamaa na marafiki ambao wanapitia katika wakati mgumu. Inna lillahi rajuni.